Bwana, hapa ni 7 Media na hizi ni story au ni taarifa kutoka nchi ambazo zimeendelea, namna ambavyo tuko na mchambuzi mbobevu Moses Mutente anajaribu kutupitisha kwa namna moja au nyingine vita zinazoendelea kwa wakubwa huko, ambazo vingine taarifa za habari zikitolewa zinakuwa ni za Kiingereza na sisi tunakuwa hatuelewi. Sasa hapa tunajaribu kupita kwa Kiswahili ili tuweze kupata baadhi ya picha. Tumezoea kuona Marekani akitaka kumpiga mtu, akitaka kuipiga nchi fulani, anakuja karibu, anachukua hifadhi karibu na anaanza kumpigia kutokea hapo karibu.
Yeah. Sahihi kabisa.
Mara nyingi tumeona hivyo.
Mm.
Hakuna namna yoyote ya Muirani na Muisraeli kusogeleana kama kuna marafiki ambao wako karibu labda na Israeli, Muirani asogee, au kama kuna marafiki wa Israeli wako karibu na Irani, Muisraeli asogee, au Muisraeli hapa hana rafiki.
Mhm. Mm. Mm. Okay, swali zuri sana Baba Levo. Israeli anaye rafiki. Mojawapo ya rafiki wa Israeli ni Jordan, taifa la Jordan, kwa sababu miaka ya hivi karibuni moja ya kitu ambacho Israel amefanikiwa ni kuanza kutengeneza marafiki katika yale mataifa ya Kiarabu.
Jordan. Jordan. Mm-hmm. Yeah.
Kuna mikataba mingi sana amesaini na Jordan, amesaini na Lebanon, amesaini na Kuwait.
Mm. Mm.
Kuna mataifa mengi kama sita saba hivi tayari ameshakuwa mshirika wake, licha ya kwamba kadiri mambo yanavyokuwa yanaharibika, pia hao washirika wanasema, ah, bwana wewe unafanya mambo gani?
Mm. Yeah.
Unaona eh?
Yeah, that's true. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwa mfano sasa tukirudi kwenye swali lako, wakati Iran ilivyorusha makombora yale mengi sana ya mwanzoni kwenda Israel, Jordan ilishiriki kuyatungua baadhi.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Niliona wa Jordan wanashangilia, mengine yameangukia pale kwao
Ehe. Yes. Kwa hiyo Jordan ilishiriki kuyatungua baadhi ya makombora yaliyokuwa kwenye anga yake yalikuwa yanaelekea Israel.
kwa sababu yalipita kwenye anga yake.
Kwa hiyo kwa sababu ni pia ni rafiki na Israel. Kwa hiyo sioni sana urahisi wa Israel, I mean Iran kwa mfano kupeleka makombora yake karibu, ila anachokifanya ndio hao wanawatumia washirika wake kama hivyo vikundi nilivyokuambia.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo Israel itakachokuwa inashuhudia inapigwa na Hezbollah, inapigwa na Hamas, inapigwa na Houthi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona eh? Lakini Iran kama Iran yenyewe kupeleka pale itakuwa sio rahisi.
Yeah.
Lakini tukirudi kwenye masuala mengine ya kivita, Baba Levo, moja ya kitu ambacho kinakupa nguvu kwenye mapambano ya kivita ni ukubwa wa eneo lako.
Mm. Mm. Yeah. Wa eneo.
Ukubwa wa eneo lako.
Mm.
Irani ni kubwa sana kwa maana ya kijiografia, na Israeli kijiografia ni ndogo sana.
Jiografia. Mm. Ndogo, ni ndogo ya.
Kwa hiyo licha ya kwamba ina mfumo wa hali ya juu sana wa kudhibiti makombora, lakini kama ukimwagia mvua ya makombora, mifumo ile inachanganyikiwa, inazidiwa.
Wa kuzuia. Mm. Unachanganyikiwa ule mfumo.
Unaona eh?
Eh.
Kwa hiyo ni rahisi kurusha makombora mengi kama unayo mengi, ukiarusha hiyo inaweza katokea.
Eh.
Lakini advantage ambayo Teherani anayo au Irani anayo, eneo lake ni kubwa.
Mm.
Kwa hiyo utapiga hapa, lakini hapa niko salama.
Yeah.
Unaona vitu kama hivyo.
Nakuelewa.
Lakini ulichokisema, Marekani hairuhusu vita ipiganiwe kwenye eneo lake.
Ndio.
Kwa hiyo atatafuta military base, ndio maana anatumia hela nyingi kujenga military base kwenye maeneo mbalimbali ili ampige adui kutokea mbali.
Yes. Mm. Yaani adui akipiga, kwa mfano kama tunapambana na Marekani lakini tunakuwa tunaipiga Kenya.
Ehe.
Yeah.
Sasa kwenye mgogoro huu unaoendelea wa Iran na Israel, Marekani kumbuka, ni mshirika mkubwa sana wa Israel na Marekani yuko standby sana, ndio maana amepeleka manuari nyingi za kijeshi zipo kwenye pwani ya Israel, zipo kwenye za kijeshi ambazo ziko standby.
Mm. Yeah. Yeah. Okay. Za kijeshi.
Ndio maana hata Irani mwenyewe anavyojibu mashambulizi kwa Iran, I mean, yes, kwa Israeli anajibu kwa umakini sana, kwa sababu anafahamu vita atakayopigana na Israeli, hatapigana na Israeli, atapigana na Israeli na Uingereza na Marekani na
Mm. Kwa Israeli. Eh. Ujerumani si wana si NATO hao.
yes,
Hey, NATO.
unaona.
Ameenda na maji eh.
Kwa hiyo yuko makini kuhakikisha hicho anakifanya, lakini usisahau Baba Levo, kwa mujibu wa taarifa rasmi, Iran bado hana bomu la nyuklia.
Ah, sio mchezo. Eh.
Ah, bana acha hiyo
Alikuwa na program ya kutengeneza, lakini bado haijafanikiwa kutengeneza bomu tayari, ingawa alikuwa amekaribia sana.
ya kutengeneza. Okay.
Na Netanyahu mara nyingi anasema kwamba jamani, lazima tuidhibiti Iran isije ikamiliki nuclear.
Yeah. Nuclear. Yeah.
Lakini Israel anasema hivyo, yeye kwa taarifa zilizopo ana makombora 90 ya nuclear, ingawa hizi taarifa mara nyingi watu huwa hawaongei ukweli wa makombora yao, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa vyanzo rasmi vya kwenye mtandao, Urusi na makombora 5500 ya nuclear, ambayo nuclear ni kitu cha hatari, ni hatari sana.
Eh. Yeah. Eh. Nuclear. Du! Ni hatari.
Marekani anakuja ana 5088, alafu anakuja Mchina na 500.
Okay.
Lakini mimi kuuliza swali, wewe unaamini kwamba Mchina ana makombora 500?
500 kweli, sio kwa kweli haiwezekani
Yeah. Lakini kwa sababu kuna takwimu zingine za kijeshi sio rahisi sana kuziweka wazi.
kuzipata. Sio rahisi kuziweza kuziweka wazi, na mimi nilikuwa naenda hapo hapo kwenye nuclear nikasema tunapoelekea ni kwamba hawa watu wataanza kupigana nuclear. Nuclear ikipigwa Iran, sisi huko tunapata madhara gani?
Kijiografia sisi tuko mbali sana.
Tuko mbali. Kwa hiyo madhara yake ni ya ardhini, sio juu.
Tuko mbali. Madhara yake ni ya ardhini. Kijiografia sisi tuko mbali, ndio maana hata lile kombora ambalo lilipigwa Nagasaki na Hiroshima na Marekani mwaka 45, sisi hakuna madhara ambayo tuliyapata.
Hakuna madhara yote tuliyopata.
Tutakayoyapata madhara, Baba Levo, ni madhara ya kiuchumi, kwa sababu sisi tunategemea sana mafuta kutoka eneo la Mashariki ya Kati, na Iran ni mojawapo ya mzalishaji mkubwa sana wa mafuta. Kwa hiyo akipigwa yule na lile eneo pia la Mashariki ya Kati lote likivurugika, bei ya mafuta utanunua 7,000 lita moja ya mafuta.
Ah, jamani, wasifikie huko kwa kweli.
Unaona? Ndio maana katika mataifa yote, katika mambo yote, hata mahasimu wakubwa kiasi gani wa kisiasa, vita huwa ni option ya mwisho, kwa sababu pia Baba Levo, vita yenyewe ni expensive sana, ni ghali sana kufanya vita.
Yeah. Ni hasara.
Unaona Ukraine na Urusi wanapigana, angalia bajeti ambayo Urusi anaitumia kwenye hiyo vita, ni pesa nyingi sana.
Yeah.
Mfano mmoja nitakupatia. Nilikwambia kwamba Israeli wana mahandaki ya kuhifadhi watu chini, shelter zile. Ili uwe na bomu la kuweza kufyatua mle, kuna bomu moja ambao wanaita bunker buster. Bunker buster.
Basta.
Bunker buster inayoweza kwenda mita 60 chini. Moja inazalishwa dola milioni 1.5.
Kama bilioni 3 point kitu.
Bilioni 3, bilioni 4. Bomu hilo, bomu moja.
Bomu moja.
Sio unanielewa?
Bunker Buster, Mwisraeli anapigwa na nyanyuka kutoka kwenye yale mashelta.
Ambayo hiyo bunker buster ina uwezo wake Baba Levo, inaweza kufumua jengo la ghorofa 20, ikafumua ikafumua, yani inavunja hizi ghorofa zote, alafu ikifika chini kwenye target inafumuka hapo. Ndio maana inaitwa bunker buster. Yani ina uwezo wa kufumua kuanzia juu, inafumua mpaka itakapofika chini kabisa mita 60, alafu ikifika sasa kwenye target yake ambayo iko mita 60 inafumukia pale. Kwa sababu makombora mengi yalikuwa likipiga hapa kwenye, labda likifika ukutani au linafumukia hapo hapo. Hasa lengo la hili lifumuke pale, alafu iende kwenye target ifumuke pale kwenye target.
Yaani ivunje ukuta.
Ivunje ukuta, iende iende iende, alafu ifike kwenye target ipasukie kule.
Iendelee. Bana, hiyo sio mchezo. Tutaitafuta Bunker Buster kwenye nani hii, tutaonesha picha ya muonekano wa hilo bomu, namna ambavyo linaweza kufanya, sio mchezo.
Yes. Ni gharama kubwa sana kuzalisha.
Kwa hiyo mwisho wa siku kati ya Israeli na Iran hatutarajii vita kubwa, tunatarajia hivi vita za kutoka kuna vikundi na sio Mwisraeli na Muiran kwa muono wako.
Yeah.
Lakini
Yeah, kabisa. Ni kutoka kwenye vikundi, na ndio maana inachokifanya Israeli sasa hivi, hivi vikundi ukiangalia kiongozi wa Hamas alishauawa, Ismail Haniyeh, alafu akaja kiongozi wake mwingine, na Ismail Haniyeh Baba Levo ameuawa akiwa Teheran, Iran, kwenye nyumba inayolindwa na usalama wa taifa wa Iran kwa ulinzi wa hali ya juu.
yeah. Yeah.
Yaani ni lodge iliyokuwa kwa mfano sana kutumia mfano hapa kwetu.
Eh, eh,
Idara ya usalama wa taifa ya Iran inaitwa IRCG, Islamic Revolutionary Guards of Iran, ina loji yake.
eh, eh. Mm, mm.
Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas, alienda Teheran kwa ajili ya sherehe za kuapisha rais mpya wa Iran.
Yeah. Yeah.
Unafahamu rais wao yule alifariki.
Yeah, alifariki yeye.
Alivyoenda akawa yule alianguka na helikopta.
Yule ambaye alianguka na helikopta. Eh.
Kwa hiyo huyo mtu kumbuka ni VIP, ameenda Iran, akawekwa kwenye lodge inayomilikiwa na usalama wa taifa wa Iran.
Mm. Eh.
Akiwa chumbani akalipukiwa na bomu chumbani. Ismail Haniyeh
Ilikuwa ni shambulizi la anga au ilikuwa ni shambulizi la bomu la kutega?
ndo haijulikani kama kuna mtu alitega hilo bomu, kwa sababu ni chumba alichokuwa anakipenda sana. Kila akienda Teherani chumba chake anakwenda anafikia, kwa sababu ya ulinzi wa hicho chumba na nini na nini.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa haijulikani kwamba inawezekana kuna mtu ndani ya idara ya usalama wa taifa ya Irani alienda alitega hilo bomu muda mrefu, likawa linasubiri kulipuka jamaa akiingia chumbani, ama Waisraeli walikaa karibu na hilo eneo wakafyatua hilo jengo.
Yeah. Mhm. Mm. Mm. Ah!
Unaona, huyo akaondoka. Juzi tu kama wiki moja iliyopita, kiongozi mwingine wa Hamas wa hali ya juu sana naye ameuawa.
Eh. Mm. Ndio.
Uliona ile taarifa?
Niliona ana nywele nyeupe nyeupe hivi.
Ehe, ana nywele nyeupe hivi, na yule ni kiongozi wa hali ya juu sana, naye ameuawa.
Eh. Okay.
Mwingine aliteuliwa kuwa kiongozi, naye ameuawa. Kwa hiyo jamaa wana uwezo wa kutarget viongozi wako wapi, wamechaguliwa wapi, muda wapi, anazungumza wapi, ametoka wapi, yani movement zote Israel wana uwezo wa kuona.
Mm.
Tuje kwa Hezbollah, kiongozi wao anaitwa Hassan Nasrallah, naye ameuawa.
Yeah. Eh.
Na wakati anauawa, mojawapo ya maafisa wakubwa wa Irani alikuwa naye, naye ameuawa. Kwa hiyo Israel sasa inatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba hivi vikundi vinakosa, yani vinakosa nguvu kabisa.
Inavinyong'onyeza. Ah, Israeli kwa kiuhalisia mimi na ukiniuliza mimi namuona kama yuko kwenye heka heka kubwa kwa sababu amejikuta anapigana kila kona, anapigana kushoto, anapigana kulia, anapigana mbele, anapigana nyuma. Na mimi nimeenda Marekani, nimekutana na Waisraeli, wana nyumba zao wanazokaa zinawekewa magrili. Marekani hamna magrili, eti kwenye dirisha eti kuna magrili, hakuna.
Yeah.
Na nyumba nyingi za Marekani ni za mbao, na hicho ndio kimenishangaza sana.
Ndio.
Asilimia karibia 80 ya nyumba za pale New York ni za mbao, na wao ukiwauliza, nimejaribu kuwauliza watu wakazi wa pale, wanasema ni kwa sababu ya baridi. Mbao ni rahisi kuweza kuipasha, lakini tofali likipigwa baridi, kulipasha tofali inachukua hita, inachukua muda, gharama kubwa kwa ajili ya hita, kwa ajili ya kulipasha.
Gharama na ni gharama kubwa. Yeah.
Kwa nyumba nyingi za Marekani nimeona ni za mbao. Hata nyumba ambayo nilikuwa nimefikia mimi ilikuwa ni ghorofa 5, lakini baadaye nikaja kugundua ni ghorofa 5 za mbao. Yaani nilichoka hapo nikasema hii imekuwaje?
Yeah.
So Waisraeli nyumba zao wameweka magrili na wanavaa nguo za aina moja tu, suti nyeusi na kofia nyeusi.
Yeah. Zile suti nyeusi. Yeah, na kofia. Yeah.
Hivyo hivyo ukikutana kwenye treni, kukutana nao wanavaa nguo za aina moja wote Waisraeli ambao nimewakutana nao mimi New York.
Yeah.
So Mwisraeli this time ni kama anamtegemea sana Marekani kwenye namna ya kumsupport pia, kwa sababu vinginevyo naona kama angeingia kwenye heka heka kubwa.
Yeah.
Twende Russia kidogo. Nadhani vita ya Russia ni kama sasa hivi imepoa, watu hawaizungumzii sana Russia na Ukraine kwa sababu tu Iran na Gaza pamoja na Lebanon wanavyopigana na Muisraeli. Focus kubwa imehamia kule na tumesahau nini kinachoendelea kati ya Russia na Ukraine.
Sawa, Urusi bado anaendelea kushambulia Ukraine na Baba Levo bado kuna miji kadhaa midogo midogo ambayo Urusi anaendelea kuichukua kadiri vita zinavyoendelea, lakini kuna kitu kimoja ambacho hivi karibuni kimejitokeza.
Yeah.
Korea Kaskazini ameongeza nguvu kwenye majeshi ya Urusi.
Ya Urusi yule Hajumong
Kuna takriban wanajeshi 2,000 hadi 3,000 kutoka Korea Kaskazini wamepelekwa Urusi kwa ajili ya kuongeza nguvu.
kusapoti.
Kwa ajili ya kuongeza nguvu. Lakini usisahau Ukraine bado inapewa support pia kubwa tu, mabilioni mabilioni ya dola kutoka Marekani na mabilioni ya dola pia kutoka Ulaya.
Wanaomuunga mkono
Wanamuunga mkono Ukraine na muda mwingi sana Zelensky anashinda Ulaya, anashinda Marekani kwa ajili ya kuomba msaada wa kijeshi.
msaada. Na inawezekana hiyo ndio ikawa sababu ya Russia kushindwa kuimaliza ile vita kwa haraka. Maanake Ukraine ni ndogo, tulikuwa tunaamini kwa Russia yani ilikuwa ni kama siku 4 5 atakiwa amefagia kila kitu.
Yeah, angeweza kuichukua kabisa.
Naomba unipe siri moja. Kwa nini Mrussia hamuui rais wa Ukraine? Yaani kwa sababu inaonekana yupo Ukraine na wale wanapiga mabomu Ukraine, lakini wanapiga kwenye majengo mengine, hawapigi kwenye jengo ambalo yupo yeye.
Yeah.
Hii siri yake ni nini?
Sina majibu ya moja kwa moja kwamba kwa nini hamuui, kwa sababu hata akiongea Vladimir Putin, moja ya adui yake mkubwa sana anamtaja yule bwana, hamtaki kabisa Zelensky kuwa madarakani, lakini kwa nini bado amemwacha madarakani mpaka leo? Sifahamu ni kwa sababu gani amemwacha. Inawezekana anaogopa kwamba athari yake, matokeo ya yeye kufanya hivyo yanaweza yakawa mabaya zaidi, labda jirani ama labda well, bado sio mwanachama wa NATO Ukraine, lakini kumuua kiongozi, unajua hata jumuiya ya kimataifa Baba Levo haiwezi kukuelewa. Yani,
Kwa vita inatakiwa mpigane wanajeshi
pigana na wanajeshi, lakini kuua kabisa kiongozi ambaye kiongozi mwenyewe amekuwa maarufu, Zelensky amekuwa maarufu, watu wote wanamfahamu.
sana sana sana
Unajua leo ukishasema kwamba bwana Zelensky ameuawa na majeshi ya Russia, unajua hiyo taswira inaleta taswira tofauti sana.
ya Russia. Yeah, that true.
Kwa hiyo kujibu swali lako kwa kuwa sifahamu.
Manake naona yule yuko anazulazula mle mle Ukraine, ambaye ingekuwa ni rahisi tu kumdokoa na kumaliza, lakini nimeona Ukraine pia wameanza kuingia na wenyewe Urusi.
Yeah. Kwa kiwango kidogo sana, kwa kiwango kidogo, kwa sababu kumbuka the way kama wao wakifanya hivyo zaidi, maanake ni rahisi vita kuendelea muda mrefu, na Zelensky kiukweli hataki vita iendelee, kwa sababu vita, Baba Levo, kama nilikwambia, ni gharama kubwa, ni hasara, watu wanakufa, huduma za kijamii zinasimama, watu wanakuwa wakimbizi, kwa hiyo yani maisha yanavurugika.
Yeah. Ni hasara, ni hasara.
Hakuna mtu anayetaka vita, na ndio maana nilikwambia tangu zamani, kabla mataifa hayajaingia kupigana, lazima kuwe na diplomasia nyingi sana, yaani mazungumzo lazima yawe mengi sana.
Mpaka kufikia kwenye muda wa vita. Russia yeye anachokitaka ni nini Ukraine?
Anachokitaka Urusi ni Ukraine isiwe mwanachama wa NATO, kwa sababu Ukraine tayari ilishatuma maombi ya kuwa mwanachama wa NATO.
Wa NATO.
Kwa nini Urusi hataki Ukraine awe mwanachama wa NATO? Kwa sababu kimsingi NATO ni jeshi ambalo linalinda maslahi ya Ulaya Magharibi pamoja na Marekani.
Yes. Yeah.
Sasa Urusi pamoja na mataifa mengine ya Ulaya Mashariki wanaona kabisa kwamba adui atakuwa yuko uani,
Yaani NATO watakuja kutengeneza mabezi yao pale na nili Ukraine, kwa hiyo watakuwa yuko karibu.
ehe, yuko karibu. Anachokisahau ni kwamba wakati hicho kinaendelea, wakati vita ilivyoanza, Finland alivyoona hivyo, Finland hakuwa mwanachama wa NATO. Alivyoona vita inaanza na alivyoona jamaa ameivamia Ukraine anaipiga, akaomba kuwa mwanachama wa NATO na tayari ni mwanachama wa NATO. Na Finland na Urusi zinapakana, zinashare mpaka, ni kama sisi na Kenya.
Ni pua na mdomo. Yeah.
Kwa hiyo ulichokikwepa kwa Ukraine umekutana nacho kwa Finland.
Umekutana nacho Finland.
Unaona eh? Kwa hiyo anachokikwepa Urusi ni hataki lakini pia tusahau pia kuna makubaliano yalisainiwa miaka ya zamani, miaka ya 80 nafikiri, ya kuiambia NATO isizidi zaidi ya taifa inaitwa Georgia, msiende Ukraine.
Yeah.
Na NATO walisaini, walikubaliana kwamba hatutaenda zaidi, lakini sasa hivi wanaenda zaidi.
Bale, hizi ni stori za kimataifa na Moses Mutente. Najua nimezungumzia sana vita kwa sababu moja, nimezungumzia vita kwa sababu ndio kitu ambacho sasa hivi kiko kwenye trend. Watu wengi wanaona tumezoea Waafrika ndio tumekuwa tukipigana vita mara kwa mara, watu weusi tunakufa, lakini this time tunaona sasa wazungu wanakufa, Waarabu wanakufa kwa vita. Kwa that why nimejikita zaidi huko. Ni nini ambacho anakifanya Uturuki Syria? Maana nimeona Kuna namna, kwa namna moja au nyingine, kuna mabomu yanatoka Uturuki yanaenda Syria.
Yeah.
Anampiga nani?
Uturuki anapambana na jamii inaitwa Wakurdi.
Wakurdi.
Wakurdi
Wakurdi.
kwa miaka mingi sana nafikiri
Wakurdi.
Wakurdi wamekuwa na mvutano wa muda mrefu sana, hasa na wapo mpaka Iraq pia. Mpaka Iraq kuna Wakurdi, baadhi ya eneo la Syria kuna Wakurdi na Uturuki pia wapo, na ni jamii fulani ambayo iko tofauti kidogo na wengine na ina misimamo tofauti.
Wakurdi. Okay.
Ni watu wenye misimamo sana Wakurdi.
Okay.
Lakini Wakurdi kwa miaka mingi wamekuwa na harakati za kutaka kujitenga, wawe taifa huru, wasiwe chini ya Iraq, wasiwe chini ya Syria, wasiwe chini ya Uturuki.
Okay, wanataka watengeneze taifa lao.
Taifa lao. Na kwa upande wa Uturuki, Wakurdi wamekuwa na movement yao chini ya chama cha PKK, ambacho wanataka uhuru, wanataka kujitenga dhidi ya serikali ya Uturuki.
Okay.
Kwa hiyo hivi karibuni, wiki hii iliyopita, kulikuwa na shambulizi la kigaidi na kulikuwa na vijana kama wawili watatu ambao walikuwa na silaha nzito za kijeshi, walivamia kiwanda na mwanamke ndani yake, walivamia kiwanda cha kutengeneza silaha nchini Uturuki na wakafanya mauaji pale, kuna watu walifariki dunia.
Okay. Niliona ile na mwanamke ndani yake. Okay.
Kwa hiyo serikali ya Uturuki imeanza kushambulia maeneo yanayomilikiwa na Wakurdi kwa sababu Rais Erdogan wa Uturuki anasema kwamba wale walioshambulia ni Wakurdi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa anatuma makombora kwenye vituo vya Wakurdi. Kwa hiyo swali lako jibu lake ndio hili.
Jamani, hii dunia tunaelekea wapi? Kila sehemu watu wanabalulana na mimi bwana Mutente, mimi nashukuru sana kwa namna moja au nyingine Watanzania wamepata picha ya kinachoendelea Israeli na Gaza, lakini wamepata picha nini kinachoendelea Iran, ya Lebanon, lakini ya Yemen. Nimeona na Yemen pia kuna kikundi ambacho kinaitwaje?
Houthi, waasi wa Houthi.
Ndo Wahouthi, na wenyewe wanampiga Mwisraeli.
Yes.
Jamani.
Hao Houthi rebels, Baba Levo, wanampiga Mwisraeli, lakini wanakamata meli pia za mizigo, kwa sababu Yemen ilipo pale ni corridor ya kibiashara ya meli zinazotoka Asia Magharibi, West Asia, haya mataifa ya India, Japani, China nini, mizigo inayokatiza pale kuelekea Ulaya inapita Yemen kwenye corridor yao.
Yeah. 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 Kuna hilo corridor
Jamaa ndio Houthi pale wamekamata meli nyingi sana, yaani kuna mizigo mingi sana imekamatwa na wale waasi wa Houthi.
Wahouthi.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana tafsiri yake ni kwamba wakishagundua hii ni meli ya Marekani, ni meli ya nani?
Wanaikamata. Yeah. Kama unakumbuka kuna kipindi Al-Shabaab walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanakamata meli alafu wanaomba fidia. Unakumbuka Al-Shabaab?
Hata walikamata meli ya Kenya kama sikosei.
Meli nyingi sana Al-Shabaab walikuwa wanakamata.
Wakawa wanaomba hela ili waweze kuachia hizo meli.
Yeah. Yes.
Na wao wanafanya hivyo. Haya, au sio bana, niko na Moses Mutente na tumegusa engo nyingi sana.
Yeah.
Turudi Afrika kidogo ili tuweze kumaliza. Mutente. Sudan bado kinawaka na kuna muda walikuwa wanaenda kwenye maongezi kati ya wale viongozi wa kijeshi wa kundi la waasi na serikali, lakini naona kama mwisho wa siku wakiitwa kwenye maongezi mara anakuja mmoja mmoja haendi.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Ni nini kinachoendelea Sudan?
Mm-hmm. Kinachoendelea Sudan, Baba Levo, ni ubinafsi wa viongozi wale ambao umewataja, na kinachoendelea Sudan kina historia ya miaka mingi sana.
Yeah.
Unakumbuka zamani kulikuwa na kundi linaitwa Janjaweed.
Yeah, Janjaweed. Nakumbuka Janjaweed.
Janjaweed walikuwa ni kikundi kinachoongoza mauaji mengi sana yaliyoendelea eneo la Darfur.
Yeah.
Kuna watu wengi, mamilioni ya watu walipoteza maisha Darfur, na walikuwa wanauawa na kikundi cha Janjaweed.
Yeah.
Na Janjaweed zamani walikuwa wanasapotiwa na aliyekuwa rais Omar al-Bashir wa Sudan.
Yeah. Yeah.
Sasa hao Janjaweed wameenda baadaye wakabadilisha jina ndo wakajiita Rapid Forces.
Okay.
Rapid Forces ambao sasa hivi wanataka kuwa na mamlaka kamili baada ya kumuondoa Omar al-Bashir madarakani, hakupatikana kiongozi imara wa kushika pale.
Yeah, okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo likaundwa baraza la watu kuweza kuongoza Sudan, kukatokea vyama, lakini baadaye matokeo yake sasa vikundi vya kijeshi vikaibuka, na mojawapo ni kikundi hicho cha Rapid Force RSP, Rapid Forces ambacho kinaendelea nchini Sudan.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kinachoendelea Sudani ni ubinafsi wa madaraka ya hao viongozi wawili kutaka kushika madaraka ya taifa la Sudan.
Okay. Ambao nasikia mwanzoni walikuwa ni marafiki, walikuwa kitu kimoja, this time kwa bado kinaendelea kuwaka pale.
Yes, bado kinaendelea kuwaka na watu wengi sana wanapoteza maisha, watu wengi sana wanapoteza maisha BABALEVO, na ni mbaya. Unajua, kuna wakati fulani ukijaribu kuangalia taifa kama Sudani, kuna kipindi Sudani ilikuwa imepiga hatua miaka ya 80 hivi, walipiga hatua na taifa lina mafuta mengi sana lile ya, lakini kwa sababu ya siasa hakuna kitu kinachotokea, na sasa hivi watu wengi wanapoteza maisha.
Yeah. Yeah. Kinachoendelea.